Ndiyo, Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwalimu wao ni huyo huyo ambaye aliwapa ubingwa, Mwalimu Gamondi. Amepeleka pia ripoti kwa mabosi wake ya kwamba anataka aongezewe tena watu watatu kwenye kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo. Maeneo ambayo ameyapendekeza ni beki wa kulia, anataka aongezewe nguvu Kouassi Attohoula Yao, lakini katikati kwa Khalid Aucho, kiungo mkabaji, anatakiwa pia aongezeke mwingine. Hakuishia hapo, wa mwisho na watatu akasema anahitaji safu yake ya ushambuliaji aongezewe mchezaji mmoja. Maswali ni mengi kweli kweli, huku nyuma kwenye mbavu ya kulia wapo wachezaji kama wanne hivi ambao wanatumika mwenyewe Kouassi Attohoula Yao, lakini kuna nyakati anatumika Dickson Job, lakini pia Kibwana Shomari ndio mbavu yake hiyo, mbavu kudunda, mbavu kunesa. Na sasa hivi mtoto mdogo Dennis Nkane na yeye kuna nyakati anatokea huko. Kwa nini mwalimu anataka aongeze mchezaji mwingine? Maswala yamekuwa mengi, lakini pia watu wanajiuliza tena eneo la katikati pale kwenye kiungo mkabaji, Yanga wanao zaidi ya wanne pia, yuko mwenyewe Khalid Aucho, lakini yupo Jonas Gerald Mkude Nungunungu, bila kusahau yuko mtu mmoja anaitwa Abubakar Salum Shwaboy, lakini bado kocha Ardhich na wachezaji hawa wanataka ongezewe tena mwingine mbele, hivyo hivyo Prince Mpumelelo Dube, lakini pia yupo Clement Mzize, bila kusahau yupo mtu mmoja hivi anaitwa Kennedy Musonda pamoja na Jean Othos Baleke, lakini bado kocha anataka ongeze mchezaji mwingine. Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Hii ni Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John. Geoffrey MWAMNYANYI ni brother hapa, fundi kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tafadhali endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usielelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa na Bati Quality. Hii ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Brother Joff, mambo vipi?
Safi Cisco, habari ya ulikokuwa?
Nilikokuwa ni vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki.
Hongera, kongole.
Asante sana. Asante sana.
Ninaona mabadiliko yamekuwa ni makubwa.
Ndio, kama yapi?
Karibu karibu kwenye familia za kiutu uzima.
Bora, nashukuru sana. Hizi kongole zimekuwa nyingi. Jana wakati nafanya pia vipindi na brother Dominic Salama, naye alitoa kongole nyingi sana.
Naona.
Leo wewe kongole nyingi sana. Muro sikubahatika kufanya naye kitu, lakini tulipishana ofisini.
Okay.
Yeye anaingia, mimi natoka, na yeye akanipa pia kongole.
Toka.
Kwa hiyo nazipokea kongole zote za mabrother.
Sasa ndio umeanza kuishi maisha ya watu wenye akili.
Sawa.
Siwakosei heshima ambao hawajaingia kwenye hilo grupu, lakini nakuhakikishia huwezi ukaenda ukakaa ukatumia shilingi 50,000 wakati ndani hakuna sukari.
Ndio. Haiwezekani.
Haipo.
Na akili imekaa sawa. Sasa hivi kujichetua kidogo naacha. Bora sawa brother Geoff. Nataka tutazame kidogo ripoti ya mwalimu Gamondi kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili.
Naam.
Walimu huwa wanatoa ripoti zao mapema kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanaanza kutafutwa mapema mno. Kipindi cha usajili ni kukamilisha tu usajili. Kwa maana ya kwamba imebakia nataka sema miezi miwili, imebakia mwezi mmoja tu kuelekea kwenye dirisha dogo.
Naam.
Si miwili kama ambavyo nitaka niseme, ni mwezi mmoja tu.
Tumeshaanza mwezi wa 11.
Ndio maana nasema umebakia mwezi mmoja tu. Bana, hayo maeneo ambayo yametajwa mwalimu anataka yaboreshe, kuna utitiri wa wachezaji kwenye hayo maeneo. Ukipiga hesabu unakuta kama kuna wachezaji zaidi ya 12 kwenye hayo maeneo matatu, lakini bado mwalimu ana uchu. Je, hayo maeneo ni kweli yana shida kwa mtazamo wako Geoffrey MWAMNYANYI?
Kuna maeneo karibia mawili nimekuwa nikiyagusia mara kadhaa, na kuna nyakati nilikuwa nikiyagusia hata nilipokuwa kule UFM Radio na kipindi cha Viwanjani kule Azam TV.
Yes. Okay.
Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza kwa nini unasema kwa mfano nafasi hii bado haina mtu wakati sisi tunaona timu inacheza tu na haina tatizo lolote.
Watu wapo. Yes.
Na nimekuwa na wajibu, Yanga wanafanikiwa kuwa wafanisi kwa sababu ya mfumo.
Yeah.
Kwa maana mifumo ya kiuchezaji inatengeneza ufanisi, na kuna baadhi ya maeneo yanapungua Watu ambao wana sifa mama, zile core characters ambazo zilikuwa zinawahitaji aina hiyo ya watu wawepo kwenye haya maeneo.
Yes. Okay.
Nimekuwa naongea mara nyingi kuhusiana na eneo la midfield ya chini kwa maana namba 6, na nimekuwa nasema tangu mwaka juzi ukimuondoa aliyekuwa kiungo kwenye hilo eneo Zawadi Mauya,
Yeah.
Yanga hawajawahi kuwa siku hizo za karibuni na kiungo mkabaji pase 100% kwamba huyu ni kiungo mkabaji kwa tabia zake za asili.
Yes.
Hapana.
Ndio.
Lakini mchezaji ambaye amepata nafasi ya kucheza muda mwingi sana kwenye hilo eneo ni Khalid Aucho ambaye yeye ni holding midfielder.
Yeah. Yes.
Yeye ni holding midfielder, kiungo mtulizaji na wala sio kiungo mkabaji.
Okay.
Tuna viungo watulizaji ambao ni holding midfielders, tuna viungo wakabaji ambao ni defensive midfielders, tunao viungo wa kati ambao ni central midfielders, tunao viungo washambuliaji ambao ni offensive midfielders na tunao box to box midfielders ambao ni viungo wa maboksi yote mawili, kwa maana wanacheza kwenye hayo maeneo yote.
Yes. Yeah. Okay.
Hao ni aina ya viungo ambao unasema unawapata kwenye mpira wa miguu kwenye eneo la katikati. Achana na viungo washambuliaji ambao wanaweza kuwa ni inverted au wanaweza kuwa wanacheza ni wide kwa namna yote ile, wanacheza kama asili ya mawinga, lakini wanaweza kuingia ndani kuongeza hiyo nguvu.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa mfano, ukimchukua Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli sio kiungo kwenye eneo la katikati, ila mfumo wa Mwalimu Gamondi unamfanya afanye majukumu ya kiungo mchezeshaji hata kama yeye kwa asili sio kiungo mchezeshaji.
Okay. Yes. Yeah. Mchezeshaji, okay.
Kuna wakati unamwona Max anatumika kama fullback namba 2 na kurudisha, nenda kaangalie mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ya mkondo wa pili, utaona kwenye mfumo alikuwa anarudi anacheza kama namba 2.
Yes. Okay.
Siku za hivi karibuni tumeona mechi ya juzi kabla hii ambayo ya Azam FC, utaona Yanga wamemtumia mpaka Dennis Nkane kwenye eneo la fullback namba 2, wakati kiasili Dennis Nkane ni winga, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10.
Ndio. Namba 2, yes. Winga. Very sure.
Nakumbuka alipokuwa anacheza Biashara chini ya Mwalimu Francis Baraza, Dennis Nkane alicheza kwenye eneo la namba 10 na akawasumbua kina Pascal Sergi wao wakati ule.
Yeah. Okay.
Ukiona mwalimu ana opt kutumia wachezaji kama Dennis Nkane kwenye hilo eneo, wakati kwenye hilo eneo kuna Yao Kouassi yupo, unaye mtu kama Kibwana Shomari kwenye hilo eneo yupo, lakini hachezi.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba tactically kuna vitu ambavyo huyu mchezaji anapungua kwenye mipango ya mwalimu ambavyo vinatokana na technical weaknesses, yani ule madhaifu ya kiufundi ambayo mchezaji anakuwa nayo.
Ndio. Okay.
Pengine timu inataka kutengeneza kuanza kufanya build up kuanzia kwenye eneo la chini, lakini likiwa lina uhakika wa first touch ya mchezaji ambaye anatoka kwenye eneo la pembeni kwa sababu ya kuelekea kwenye goli lake au kwa sababu ya kuelekea kwenye goli la timu pinzani.
Yes. Yeah.
Unakuta labda mlinzi uliye naye yeye ni mzuri kuelekea kwenye goli la timu pinzani, lakini akiwa amegeuka kwenye goli lake inamchallenge kuwa comfortable kuweza kucheza. Kwa hiyo mwalimu anaweza ka opt kuweza kucheza na mtu ambaye anakuwa na comfortability kwenye technical quality, lakini anaweza pia kutekeleza mpango wa kimbinu kwa mwendelezo. Unajua, unaweza kuwa na mchezaji ambaye ana pasi accuracy kubwa, kwa maana ya usahihi wa kupiga pasi ni mkubwa, lakini hana nguvu ya kutengeneza mwendelezo wa kimbinu.
Yes.
Sure Boy ni moja kati ya viungo wazuri kwenye kupiga pasi, lakini anapoanza kupiga pasi utaona yeye anafikiria zaidi kutokupoteza mpira kuliko kuriski kutengeneza mwenendo wa mpira wa kimbinu kuweza kutekelezeka. Yaani badala ya kupiga pasi ambayo itamkuta mtu mbele yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ameshavuka kwenye zoni moja kwenda zoni nyingine ya timu pinzani, yuko tayari apige wide passes ziende pembeni, aende akazisupport kwa sababu tu anamiliki mpira.
Yes. Ndio. Mpira.
So kuna nyakati unaweza ukawatumia kwa sababu anataka kupossess mchezo, kwa maana ya kuumiliki mchezo, utawatumia viungo namna.
Yes.
Lakini kama unahitaji watu ambao wanataka uvuke haraka kutoka haraka kwenye box lako uende kwenye good box ya timu pinzani, ndio maana unajikuta hauepuki kumtumia Khalid Aucho ambaye anasimama kama initiator wa mashambulizi kwenye deep play making ambayo anaifanya kwenye eneo lake la midfield.
La midfield.
So unamuelewa Gamondi anaposema anatafuta kiungo namba 6 pase. Hiyo sababu ya kwanza, kwa sababu hana kiungo namba 6 kwa asili ambaye anafanya hayo majukumu, except anaye Khalid Aucho ambaye ni kiungo mtulizaji ambaye ana nidhamu ya kimbinu na anamtumia kama kiungo namba 6.
Ndio. Namba 6.
Lakini ili kukamilisha, amini kuimarisha mfumo wake, kwa sababu anajua Khalid Aucho si mzuri kwenye eneo la kukaba, ni mzuri kwenye eneo la kuchezesha.
Ndio.
Anatengeneza mfumo ambao timu ikinyang'anywa mpira kuna watu wawili wanarudi kwenye hilo eneo. Mudathiri Haya na Maxi Mpia Nzengeli wanakuja kumpunguzia maeneo ambayo Khalid Aucho angekimbia kwenda kuintercept mipira.
Okay.
Wao wanafanya hiyo kazi ili Khalid Aucho abakie na jukumu lake moja mama, kwamba kama mtakuja kwenye central zone naweza kuwakaba kwenye eneo langu, lakini vile nikinyang'anya mipira au wenzangu wakinyang'anya mipira wakinirudishia, mimi naweza kuicheza mipira kwa haraka, tuwavuke nyinyi kwenye mistari yenu na tuende kuwashambulia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu anahitaji huyo mtu. Lakini sababu ya pili kwenye eneo la Khalid Aucho nafikiri hata umri wa Khalid Aucho miaka 31 sasa hivi maana yake ni kwamba ameanza kuinama, kuanza kushuka kwenye mteremko kwenye umri wa kucheza mpira, na tafsiri yake ni kwamba atakavyokuwa anaendelea atakuwa nishati yake inafanyaje, inapungua, na kama ni hivyo unahitaji correct replacement, mbadala sahihi wa mchezaji ambaye atakapoondoka Khalid Aucho, kwa sababu yupo kwenye uti wa mgongo wa timu, isipatikane nafasi ya timu kulegalega au kutetereka kwa sababu Khalid Aucho nguvu yake inafanyaje, inapungua.
Yeah. Ndio. Inapungua.
So mahitaji ya mwalimu Gamondi yanaenda kwenye usayansi wa kiuchezaji kwenye kutengeneza timu.
Okay.
Ukienda kwa upande wa kulia ambapo umesema kwamba pia mwalimu anahitaji, ni huoni ukaribu wa madaraja na ufanisi alionao Kouassi Yao kwenye hilo eneo na walinzi wengine alionao.
Ndio.
Kibwana alishawahi kukiri kwamba kazini kwake kuna nini? Kuna kazi.
Kuna kazi.
Tafsiri yake ni kwamba ni kama vile kwenye mental ability, uwezo wake wa kifikra, kama umekata tamaa kwamba mwache Kouassi afanyaje aende, kwa sababu ana daraja lake.
Yes. Naendelee tu. Yes.
Na mwalimu ili aweze kuwa na uhai kwenye maeneo yote anahitaji timu hiyo na wachezaji angalau wawili kwenye eneo moja mpaka watatu ambao wanaweza kupeana shime ili mtu asibweteke kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye ana act kama catalyst kwa Yao Kouassi, ili Yao akiangalia hivi anaona kwamba nafasi yangu iko matatani kuweza kufanyaje, kuchukuliwa.
Kuchukuliwa ndio.
Bidii ya kushindana kwenye mazoezi ndio inatengeneza pia uimara wa timu wakati mwalimu anahitaji kwa kikosi.
Ndio.
Kwenye eneo la ushambuliaji nafikiri ambacho ana assess mwalimu ni namba. Siwezi kuzungumza juu ya ubora wa Prince Dube, siwezi kukatilia shaka uwezo wa Jean Othos Baleke kwenye kufunga magoli, lakini nafikiri kinachofikirika sasa hivi kwamba kama ni klasi ipo kubwa, kama ni fomu wanayo, wanaweza kupata nafasi ya kucheza, kwa nini hawafungi magoli?
Yeah.
Sasa nafikiri mwalimu hataki kuhangaika na hiyo nini kinawasumbua. Nafikiri anataka kupata mtu ambaye akija anakwenda kufanya kazi na wala sio tena kusumbuana kwamba kwa nini amfanyi kitu. Niongea siku moja na Katalambula nikamwambia nafikiri Yanga wakimuondoa mmoja pale, wakimkata mmoja afu akamwacha mmoja ataanza kufunga.
Eh? Sasa wako wanne, akikatwa mmoja tabaki watatu.
Wala hakuna shida. Alikuwepo Fiston Mayele, alikuwepo Kennedy Musonda, alikuwepo Max, Clement, na Mayele alikuwa anafunga magoli.
Ala, alikuwepo pia Max, alikuwa pia bwana mdogo Clement Mzize. Sasa
Umenielewa sasa?
hiyo kodi nimeelewa.
Sasa umenielewa.
Alikuwepo Kennedy Musonda, Fiston Mayele, lakini pia alikuwepo bwana mdogo Clement Mzize.
Naam.
Lakini Mayele huyu alikuwa anafunga.
Alifunga.
Sasa kuna wawili wameongezeka.
Sasa hivi kuna Musonda, kuna Mzize, kuna Dube, kuna Baleke.
Mzize, kuna Dube, kuna Baleke.
Lakini wanaonekana kwamba ni vinara kwenye ile eneo ni Baleke na nani? Na Dube.
Na Dube.
Wakimdrop mmoja mmoja atafunga.
Mmoja aondoke tu pale, mmoja atafunga. Mimi nimekuelewa.
Kila la heri.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo ripoti ya Mwalimu Gamondi imechambuliwa hapo vilivyo kweli kweli na my brother, si mwingine bwana, ni mtu kweli kweli na mchambuzi haswa kwenye masuala ya mpira wa miguu Geoffrey Mwamnyanyi. Lakini taarifa hii njema kweli kweli ilikuwa inaletwa kwako na D360. Hii ni kampuni bora kufanya production nzuri kwenye sherehe yako yeyote ile unahitaji huduma bora na sherehe yako ionekane nzuri na ya kisasa, basi ni simple sana. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata ukiona hapo chini, ili uweze pia kufanyiwa tukio lako liwe zuri na kubwa mno. Unataka pia kufunga video kwa maana ya TV kumbini, ama unataka pia sherehe yako iendeshwe na MC mzuri, vipi kuhusiana na music system yako, unataka iwe bora zaidi ukumbini, basi wasiliana nao. Huenda unataka kimoja kati ya hivyo, wanaweza kufanyia vizuri kweli kweli. Usisite, sherehe yoyote ile wanafanya, iwe sherehe ya kitchen party, harusi, send off na sherehe kadha wa kadha, happy birthday sijui na vitu hivyo vyote hivyo wanafanya vizuri. Gharama zao ni nafuu na rafiki mno kwa Watanzania na wasio Watanzania. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli, bila shida wala shaka yoyote. Naamini pia ripoti ya Mwalimu Gamondi kwako iko sawasawa kwa mujibu wa maelezo yako.
Gamondi ana imekaa vizuri. Ingawa mimi kwangu ningefikiri bado anahitaji pia goalkeeper ambaye anaweza akamchallenge Djigui Diarra.
Khomeini hatoshi.
Bado daraja la Kome na Djigui Diarra ni madaraja mawili tofauti kabisa.
Mbona alifanya vizuri sana mchezo uliopita?
Hatumuassess mchezaji kwa mchezo mmoja.
Okay.
Tunamuassess class yake.
Alikotoka ina maana bado hajapata,
Hajafika, yani hata ungetafuta maneno gani ya kumfikisha hapo hajafika.
hajafika. Okay.
Magolikipa wengi
Msheli lakini naye Msheli lakini kipaji anacho.
ana kipaji hajafika huko Djigui Diarra. Hajafika. Msheli labda yani Msheli kwanza atafute. Msheli, Alisalimu wa Simba na magolikipa wengine wote watafute kwanza daraja la angalau la Deogratias Munishi Dida.
Lani footwork. Eh? Ina maana hata kwa Dida hajafika?
Nasema hivyo watafute daraja la Deogratias Munishi Dida wakati ule yuko kwenye fomu yake, ndio waanze kutafuta daraja la Djigui Diarra.
Ndio. Ala. Na unavyoona kwa Msheli bado hawezi kufikia kwa umri wake na kiwango ambacho anakionyesha.
Anaweza kufikia, lakini kama akipata nafasi ya kucheza. Unajua kipaji huwa hakifi kirahisi, lakini huwa kinakuzwa na ufanisi kwa kutenda.
Okay.
Yaani huwezi kusema mimi jamani mwenzenu nimeshiriki michuano ya kimataifa, nina uzoefu wa kutosha kwa sababu umekuwa unasafiri na timu kwenda kwenye maeneo ambayo wenzio wanacheza.
Ndio.
Hapana, unawezekana umesafiri na timu yako mara 10 kwa sababu imeenda kucheza na timu nyingine kwenye mataifa mengine.
Yeah.
Hapo bado hauna uzoefu wa kimataifa. Una uzoefu wa maeneo kimataifa, yani umesafiri kwenye hayo maeneo, lakini kwenye field ni mpaka ucheze ndio ujue kumbe test ya mpira wa South Africa na test hivi nikiwa mimi nakaba au nashambulia.
Umesafiri maeneo mengi.
Kwa hiyo experience na exposure vinatokana kwa sehemu kubwa sana na field orientation. Yani wewe uwe mtendaji kwenye eneo ndio unaweza ukafanikiwa, lakini hivi hivi kwa sababu uko na Djigui Diarra unaamini uko Young Africans unaamini umeshakuwa mkubwa, haviendi hivyo.
Ndio. Kwa
Na ndio maana ukitaka kujua hilo, siku unamkabidhi mechi kubwa hawezi kuwa na confidence ambayo Djigui Diarra anayo.
Simba na Yanga, Djigui Diarra anatua asubuhi, jioni anakuwa langoni.
Uliona alfajiri ametua na golini.
Ametua alafu jioni anakaa langoni.
Kwani hao wengine mwalimu hakuwaona?
Alafu anakaa langoni sio kwamba na kazi inafanyika, maana anakuwa mchomo mmoja hatari sana wa Mamba Ateba.
Na anafanya kazi umeiona. Ndio uone hiyo ndio class tunaizungumza.
Mambo ni mazito.
Tunaposema class na form tunatofautisha vitu viwili. Class maana yake ni ubora uliothibitika kwa kupunguzwa kiwango cha makosa na ambao umekutengenezea confidence kwa sababu ya skills na ability, uwezo, ujuzi na uwezo ambao uko nao. Lakini form maana yake ni ubora wa muda ambao unao kwa sababu form is temporary lakini class is permanent.
Form is temporary, eh? Permanent.
Kwa hiyo form unazungumzia tu ule uwezo wa muda ambao unakuwa nao ambao muda wote unaweza ukatoweka.
Ndio. Kuna nyakati tutakuja kuzungumza hapa ubora wa Pimpin Kamara pamoja na Djigui Diarra. Kwako tunataka kusikia nani bora zaidi.
Karibu. Karibu.
Ndio, mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Ngosha, lakini hapa tumezungumza naye vizuri mno brother Geoffrey Mwamnyanyi, ni miongoni mwa watu wachache kweli kweli wanaojua bodi kutoka Azam Media. Mimi niseme tu kwa heri.